Bwana, na wenye muko na deni za Harambee Stars musidhani tumesahau. Alicea Kanini, make sure that Ryan Ogam anapatiwa double the person because of what he did yesterday. Bahati, tafadhali, pesa chopi. Mr. President, hiyo pesa itumie kila mtu individually. Kila mpaka watutumie confirmed you have received. Or else kama huwezi kutuma pia you can tell us, we can do the necessary. The streets are still open for us to go there and tell you why you need to send that money. Iwinjo maber.
Yes, kila mtu ambaye alipatiana promise kwa Harambee Stars apeane, hata kama jana walipiwa, lakini si promise ni promise. Unajua Waswahili hawakuwa wajinga waliposema dawa ya deni ni kulipa. Hey, hey. Mimi nimeona Mike Sonko jana wamepigwa. Mike Sonko amelia. Mike Sonko amelia kwa sababu alikuwa apeana 400 million, sasa hiyo imeisha. Yaani ni kama amesikia uchungu wa kupeana ama analia tu akisema wacha waende, manake nimesave ile pesa yangu sasa sitatoa. I don't understand. Lakini mimi kama kawaida ni Aquila na nimekuja hapa, kuna mambo ambayo nataka kukuonyesha. Kuna something I want to tell you. Mimi nimeona Bahati anapelekwa mbio sana. Bahati anapelekwa mbio. You promised Harambee Stars that you are going to give some millions. Where is that million? Hizo pesa zenye ulipromise iko wapi? Those millions, Harambee Stars need those millions. Wanazitaka kabisa, wanaomba, wanasema jameni, hatujaona alipromise, lakini hatujaisiona, hatujaona. Hey, kwani mwafikiria Wakenya ni akina nani? Wakenya ni Wakenya wengine wazuri sana. That is why I love Kenyans. Kenyans wameanza kumsukuma Bahati mpaka nasikia Bahati ni kama ametoroka, hayuko tena Kenya. Dawa ya deni ni kulipa. Bahati, mimi nataka tu kusema dawa ya deni ni kulipa. And it's good by the way. If ulikuwa unasema kutoka kwa moyo wako, ndani ya moyo wako, you wanted to surprise the Harambee Stars, just surprise them, give them whatever thing you promised. There is no problem with that. It's good to motivate other people. If you have it, it's good you motivate. Na kama hakuna, by the way, hii ndio inakuanga shida yenye unapata mtu mzae amekuwa motivated from somewhere, ameona mtu akifanya kitu na yeye anaamua tu, anasema na mimi I can do this, na yeye anajipima kwenda ndani ya viatu vya wengine, na yeye ana promise. Unaweza ukapata mtu amepromise heaven ili hata on the ground hawezi akafika, but you have promised people heaven, you need to deliver that promise. Hey, tuachane na hiyo ya Bahati, turudi kwa Alicea Kanini. Hey, she's very ready to give his promise to Harambee Stars. She is very ready to give the promise she promised to Harambee Stars players. Watu wengi wamesukuma Bahati, patiana chenye uli promise, patiana patiana, lakini sijasikia hata mtu anasukuma Alicea Kanini apeane chenye ali promise. Why? Sijasikia na ako ready, ako ready to give the promise. She is very ready, lakini sijasikia mtu akimsukuma patiana the promise you promised. Mbona Bahati peke yake ndiye anapelekwa mbio? Hey, my fellow Kenyans. Anyway, hiyo inanichekesha tu. It's a matter of joke. Lakini hii Kenya inanichekeshanga sometimes. Hakuna mtu anapeleka Alicea Kanini mbio na yeye ako ready with his promises. Na anataka kufulfill his promise. But anyway, tuache hayo. Turudi sasa ya jana. Jana nimeona huo mpira umeenda vile umeenda hivyo. Tumepigwa kama Kenya. Hatuwezi kataa. Hii ni Kenya tumepigwa, lakini imekuwa ni afueni kwa watu wengine kama huyu hapa. Mike Sonko ni afueni kwake. Na pia si ati ni afueni kwa Mike Sonko peke yake, lakini unajua Mike Sonko si mwoga.
Angetoa ile pesa. Mimi naonanga Mike Sonko huwa anatoa pesa, ananga uoga wa pesa. 4 million, 4 million is like uende kwa bahari, uende na kikombe ama na mtungi. Sasa sema ile mtungi kubwa ile ya 100 liters, uchote maji kutoka kwa bahari. Hiyo ndio kuchota 400 million kutoka kwa Mike Sonko. Yaani ni kama umeenda kwa bahari na ile 100 liters mtungi ukachota maji. It's the same, angetoa tu. Lakini pia mmesave Kasongo, maana Kasongo alikuwa amepromise 600 million na yeye pia hizo angetoboka. Manake saa hii vile tunazungumza na kwenda hapo nyuma, siku chache zimepita, HARAMBE STARS imekuwa ni agenda muhimu sana kwa Kasongo, na hiyo ndio imekuwa focus, main focus yake. Amefocus hapo sana. Lakini sasa hii the 400, the 600 million hiyo amesave. Atasema zingine I fulfilled, sikusukumwa, lakini hii mungefika ningepeana. Kwa ilikuwa ni agenda. Anyway, watu wangu, msikose kuwa rocked ndani ya Aquila. Any news nitakuwa nawaletea hapa hapa. Muwe pamoja na wapenda watu wangu, tukutane on the next video. Lakini tumesema the promises ambazo kila mtu alipromise kwenda kwa HARAMBE STARS, jaribu kufulfill the promise. Dawa ya deni ni kulipa bwana. BAHATI. Hey.
I want our team to emerge victorious, to clinch the CHAN trophy. Wakishinda hiyo, mimi Mike Mbuvi Sonko Gideon Kioko Kivanguli wa Kivatu na Ngilesi into bracket MBT kana Mkamba Bon Town, nasema hivi, nitashirikisha Mheshimiwa William Samoei Ruto na 400 million Kenya shillings. So if HARAMBEE STARS win, they have a billion. Rais atapeana yake, mimi nishindikishe na yangu. Siwezi peana pesa kusema nashindana na Kasongo. That will be wrong. It is like treason. Yeah. Kwa hivyo vijana, HARAMBEE STARS, you have a billion mkishinda. 600 million ya Kasongo, 400 million ya Sonko, umasonko wote duniani, Sonko re, Sonko one here. Hiyo ndio nimesema. And me, I don't give a false promise in leadership ama in politics. Whatever have been promised HARAMBEE STARS, nilikuwa na fulfill. Make us proud. You have 400 million from Sonko, you have 600 million from the president. A billion. And I'm challenging other leaders also to chip in. You know, ataweza 1 million, 2 million, nini, nini. Let us motivate the morale of our players, the national soccer team, HARAMBEE STARS. So wish you all the best, HARAMBEE STARS. You have a billion, man. Work hard for us. We love you. Thank you.